Wa min dalaili alistidamati ala taqwa ba'da Ramadana, na miongoni mwa dalili ya kudumisha uchamungu, ya kuendeleza uchamungu baada ya kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhan, kathratu dhikri. Muislam mu'min anatakiwa awe na sifa ya kumtaja Allah jalla fi ula. Fa inna as-saima kana daima lahji bidhikri, kwani hakika yule mfungaji siku zote alikuwa ulimi wake unamtaja Allah jalla fi ula. Faliyadum ala dhalik, basi na adumishe jambo hilo la kumkumbuka na kumtaja Allah jalla fi ula. Wakad i'tadahu fi Ramadana, na hakika amekwisha kulizoea jambo hilo akiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wal aslu fil mu'min, na asli kwa huyo ambaye ni mu'min, annahu dhakirun lillahi jalla wa ala, anatakiwa awe na sifa ya kumkumbuka na kumtaja Allah jalla fi ula. An Abdullah bin Busr radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abdullah mtoto wa Busr, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, anna rajulan qala, hakika ya mtu mmoja alisema kumwambia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ya Rasul Allah, ewe Mtume wa Allah, inna shara'i'a al-islami qad kathurat alayya, hakika sheria ya Uislamu imekuwa ni nyingi kwangu mimi. Fa akhbirni bi shay'in atashabbathu bihi, nipe habari, niilimishe Mtume wa Allah kitu ambacho kwamba itakuwa nakifanya bila kuchoka. Huyu ni sahaba anamwambia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwamba sheria za Uislamu zimekuwa ni nyingi kwake yeye, sio kwamba hawezi kuzifanya, la, hapana, bali anahitaji kitu ambacho kitakuwa ni chepesi na rahisi kwake yeye aweze kukifanya daima, asiweze kukiacha. Mtume sallallahu alayhi wasallama akaweza kumwambia bwana huyu, qala, akasema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, la yazalu lisanuka ratban min dhikrillah, ulimi wako usiache kuwa majimaji kwa kumtaja Allah jalla fi'ula. Mtume sallallahu alayhi wasallam elimu anaitoa kwa sahaba wake akimwambia, usiache kumtaja Allah jalla fi'ula, kila wakati ulimi wako uwe unakuwa ni majimaji kwa kumtaja Allah jalla fi'ula. Jambo hili ikhwata al-iman la kumtaja Allah jalla fi'ula kila wakati ni katika mambo ambayo yanaonyesha mwanadamu anakuwa na uchamungu, anakuwa na hofu ya Allah jalla fi'ula, kwa sababu unapokuwa na hofu na Allah jalla fi'ula, hii inaonyesha ya kwamba wewe ni mcha Mungu mbele ya Allah jalla fi'ula. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea At-Tirmidhi kwa nambari 3375. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 1491. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, inna dhikra Allahi yurdi ar-Rahmana, hakika jambo la kumtaja Allah jalla fi ula ni jambo ambalo linamridhisha na kumfurahisha Allah jalla fi ula. Wayazidu al-imana, na jambo hili linaongeza imani kwa yule ambaye ni Muislamu, kwa yule ambaye ni mu'min. Wayatrudu shaitana, na jambo la dhikri, jambo la kumtaja Allah jalla fi ula ni jambo ambalo linamfukuza shaitan na anakuwa mbali na wewe. Wayuzilu lhumuma walhuzna, na jambo hili vile vile linaondoa misongo ya mawazo na huzuni kwa yule ambaye ni Muislamu. Leo maal asafi shadid, mwanadamu anapokuwa na mawazo Mwanadamu anapokuwa na shida mbalimbali katika fikra mbovu, katika ushauri mbaya ambao anashauriwa na marafiki au na ndugu zake, anaambiwa ili kuzisahau shida hizi, nenda ukatumie kilevi fulani, nenda ukanywe pombe, nenda ukatumie madawa ya kulevya. Unapotumia vitu hivi vinakuweka mbali na mawazo hayo na shida zako kama hizo. Hizi ni fikra mbovu ambazo sisi wanadamu tunapeana. Wakati unakwenda kutumia ulevi au kutumia madawa ambayo ni ya kulevya, ikhwatal iman, fahamu ya kwamba kwanza unajiongezea maradhi katika mwili wako, pili unaongeza matatizo na shida katika mwili wako, lakini tatu vile vile unamkasirisha aliyekuumba ambaye ni Allah jalla fi'ala. Umekwenda kutumia ile pombe au bangi au madawa ya kulevya, kwa wakati ule utasema ya kwamba upo salama, yale mawazo yamekutoka katika akili yako. Lakini je, pale unapokuwa ule uraibu umekwisha nguvu yake, inakuwaje? Unarudi pale pale kwenye shida na matatizo na tabu ulizokuwa nazo. Kwa nini usimkumbuke Allah jalla fi'ala? Kwa nini usimtaje Allah jalla fi'ala, ambaye kwamba aliyekuumba wewe, anayekufahamu na kukujua zaidi wewe? Wakati unamtaja Allah jalla fi'ala na zile shida zako Allah anazijua, basi unamfurahisha yeye na kuziondoa zile shida zako. Kwa sababu gani? Hakuna ambaye mwenye kuondoa na matatizo na shida isipokuwa Allah jalla fi'ala. Kwa hiyo unapokaa na kumtaja Allah, huwa jambo kama hili linaondoa huzuni, jambo kama hili linaondoa mawazo na shida mbalimbali. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, amesema mwanachuoni Ibn al-Qayyim, Mwenyezi Mungu amrahamu, wa dhikru man u'tiyahu ittasala, na jambo la dhikri, jambo la kumkumbuka Allah, jambo la kumtaja Allah, yule ambaye atapewa jambo hilo basi ajue amepewa mawasiliano na Allah jalla fi'ala. Unapohitaji mawasiliano, unapohitaji kuzungumza na Allah jalla fi'ala, tumia jambo la dhikri, tumia jambo la kumtaja Allah jalla fi'ala, kwa sababu unapomtaja Allah jalla fi'ala, hayo ni mawasiliano baina yako wewe na baina ya Allah jalla fi'ala. Waman muni'ahu uzila, na yule ambaye atanyimwa jambo hili la kumkumbuka na kumtaja Allah jalla fi'ala, amepokonywa mawasiliano baina yake yeye na Allah jalla fi'ala. Kwa hiyo mimi na wewe tunatakiwa tuwe na tabia ya kumkumbuka Allah na kumtaja Allah. Haya ndiyo mawasiliano baina yetu sisi na Allah. Nenda kwenye kitabu Madariju Salikina libni al-Qayyim al-Jawziyya, utakwenda kuyapata maneno haya. Waqala Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, na amesema Muadh mtoto wa Jabal, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee sahaba huyu, ma amila adamiyun amala anja min adhabi llahi jalla wa ala min dhikri llah, hatofanya mwanadamu jambo ambalo kwamba litamweka mbali na moto wa Allah, litamweka mbali na adhabu ya Allah, kama pale mwanadamu yule anapoamua kukaa na kumtaja na kumkumbuka Allah jalla fi'ala. Wakati ule umekaa unamtaja Allah, unasema subhanallah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, alhamdulillah. Wakati ule unamtaja Allah jalla fi'ala, hii ni sababu mojawapo ya kuwekwa mbali na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kaangalie kitabu Dua Litabarani nambari 1746, utakwenda kuyapata maneno haya. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Na amesema vile vile Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, inna mimma tadhkuruna min jalalillah, hakika miongoni mwa yale maneno, mwa yale mambo ambayo kwamba mnayoyafanya ya kukumbuka ukubwa wa Allah, wa kumtaja Allah jalla fi ula, atasbiha watahlila watahmida, kama kusema subhanallah au la ilaha illa Allah au kusema alhamdulillah. Ya'tifna haula al'arshi, maneno haya unapokuwa unakaa na kuyasema yanakwenda kuzunguka kiti cha ufalme wa Allah jalla fi ula. Yani wakati ule umekaa unasema subhanallah, la ilaha illa Allah, alhamdulillah. Haya maneno wakati unayataja, maneno yale yanapanda kwa Allah mpaka kwenye kiti chake cha ufalme, na yale maneno yanazunguka arshi ya Allah jalla fi ula. Lahunna dawiyun kadawiyi nahli, maneno haya yana sauti na muungurumo kama mfano wa muungurumo wa wale nyuki. Yani maneno yale yanaunguruma na kutoa sauti kwa Allah wakati yanazunguka kiti cha Allah. Tudhakiru bisahibiha, wakati huo ikiwa yanazunguka yanamtaja yule ambaye amekaa anamkumbuka na kumtaja Allah jalla fi ula. Ikiwa wewe ni Muhammad, ikiwa wewe ni Zainab, umekaa unayataja maneno haya, yanazunguka kwenye kiti cha Allah yakiwa yanataja jina lako kwa Allah jalla fi ula. Ama yuhibbu ahadukum an yakuna lahu, hivi je, hapendi mmoja wenu awe ni yeye maneno yale yanamtaja kwa Allah jalla fi ula? Au la yazalu lahu man yudhakkaru bihi, au asiache kuendelewa kutajwa na Allah jalla fi ula. Hataki mmoja wenu kuendelea kutajwa na Allah na kukumbukwa na Allah. Lakini leo inasikitisha, Muislamu au mwanadamu anafurahi anapokwenda kutajwa na mtu ambaye mwenye cheo chake. Mfano kama raisi ende akalitaje jina lako, basi unahisi furaha, unaona kwamba wewe una thamani katika nchi hii, unaona kwamba wewe ni mtu wa ngazi za juu katika nchi hii. Ikiwa katika hii dunia, ikhwatal iman, unapotajwa na kiongozi wa juu jina lako unafurahi, je, pale unapotajwa jina lako na Allah jalla fi ula unakuwa na furaha kiasi gani amama Allah? Sasa ikiwa wewe binafsi hauna hadhi hiyo kwa binadamu wenzako, hawakutaji kwa sababu ya hali yako, masikini, fukara, duni mbele ya uso wao, lakini kumbuka kuna yule ambaye anayekujali na kukukumbuka. Lakini sharti ni pale unapokaa ukimtaja Allah jalla fi ula, na yeye Allah kule anakutaja katika malaika wake. Tuwe na sifa ya kumtaja na kumkumbuka Allah jalla fi ula. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Ibn Majah kwa nambari 3086. Sheikh Albani ameisahihisha fi silsilati sahiha, utaipata kwa nambari 3358.